Oh, ni na Yesu ne ba zan koma baya ba. Ni na Yesu ne ba zan koma baya ba. Na sa hannuna a kan keken noma, ba zan koma baya ba. Na sa hannuna a kan keken noma, ba zan koma baya ba. Oh.
Bwana Yesu Kristo asifiwe mpendwa katika Bwana. Kipekee namshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipa. Nitaendelea pale ambapo nilipoishia, ni mwendelezo wa lile somo neno afanyika kwa mwili. Na kama vile neno nilivyokuambia ni Roho Mtakatifu tunavyozungumzia. Na mwanadamu ni roho yenye nafsi inayoishi ndani ya mwili. Miili hii ya mwanadamu, mwili wa mwanadamu ni nyumba tu ya kuhifadhia roho. Ndio maana Paulo anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu akiliharibu hekalu hilo, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba hii miili yetu ni miili tu ya kupita, sio ya kudumu, ni ya muda ya kuhifadhia roho zetu na nafsi zetu. Bali sisi asili yetu ni rohoni. Ndio maana tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu ni roho. Na Biblia inasema Mungu ni roho, nao mwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo basi tukiendelea katika hili somo, tukimsoma Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliingia kwa Mariamu. Ndio maana malaika anavyoenda anamwambia, tazama atakujia juu yako Roho Mtakatifu, na utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utajifungua mwana, utamuita Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu alivyoingia kwa Mariamu, alimuumba Yesu ndani yake. Alivyomuumba Yesu ule mwili, akaingia ndani ule mwili, ndo akazaliwa kwa jinsi ya mwili, ndo akawa anaitwa Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunavyomzungumzia ni Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma katika Yohana Mtakatifu 14, Biblia inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Haya ni maneno ya Yesu aliyokuwa anawaambia wanafunzi wake, ambayo Yesu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa wana mtazamo, mtazamo wao wanatazama katika kumbelieve God, kumwamini Mungu, lakini Yesu akawa hawamwamini. Nini maana yangu? Vile vile katika maisha haya watu wanaamini Mungu, lakini wanayemwamini hawajui yuko ndani yao. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Yesu anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Katika Biblia ukisoma kuna vipengele kama vitatu. Kuna kipindi cha Agano Jipya, Agano la Kale, alikopo ni kipindi cha Mungu. Mungu anajidhihirisha yeye mwenyewe. Ukimwomba wakina Musa alikuwa anaenda kwa Mungu direct. Lakini kuna kipindi season ikafika, Mungu akajifunua kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo hapa hivi anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kwa sababu kile kilikuwa ni kipindi cha Yesu kuleta ukombozi. Kwa hiyo watu walitakiwa wamwamini Yesu. Ndio maana Yesu anasema mtu hawezi kuja kwa Baba pasipo kwa njia ya mimi. Ukisoma katika hii Yohana 14 mstari wa 6, hiyo hiyo anavyoambia watu wamwamini. Kwa nini? Ndio maana Tomaso hadi akawa anamuuliza ngoja nisome. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tutaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua Baba. Tangu sasa mmemjua tena mmemuona.
Filipo akamwambia, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe uwasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Na hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba, Baba yu ndani yangu. Hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zake zenyewe. Amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawacha yatima, naja kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika hichi kitabu tunaona kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua sana wanafunzi wa Yesu ni kumwamini Yesu Kristo kama walivyokuwa wanamwamini Mungu. Ndio maana Yesu akamwambia, mniamini mimi, najua mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Kwa sababu ni kipindi cha Yesu, ni kipindi chake Yesu, na Yesu ni Mungu mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20 ndio utagundua Yesu ni Mungu. Na anayesema ni mwana wa Mungu, mwana maana yake ni mwili. Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa mfano mtoto wako umemzaa, unasema huyu ni mwanangu, maana yake huyu ni mwili wangu kwa sababu anatokana na wewe. Kwa hiyo tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake ni mwili wa Mungu, maana yake sisi wote ni wana wa Mungu. Kwa hiyo ule mwili unatokana na Mungu. Na ndio maana katika waraka wa kwanza wa Yohana anasema sisi wanadamu tunatokana na Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni mwili ambao Mungu aliuvaa mwili ndio akaitwa mwana. Kwa hiyo kiuhalisia Yesu ni Mungu mwenyewe, na pia Yesu ule mwili aliovaa ndio unaitwa mwana kwa sababu alikuja kwa jinsi ya mwili. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunavyoona Yesu kipindi chake anaambia wanafunzi wake, mniamini na mimi. Na nasema mtu akiniamini mimi, kazi nizitendazo mimi atazifanya zaidi. Na mtu atakayemuona Yesu amemuona Mungu. Kwa nini? Mungu alijifunua kipindi kile kwa sizoni zile kama Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ili somo ninavyokufundisha hapa linakupa ufunuo mkubwa sana kwa habari ya Roho Mtakatifu. Huwezi kufanya kazi na Roho Mtakatifu kama humjui yeye ni nani. Ndio maana hapa Yesu anasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu, cha kwanza sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Wanafunzi wa Yesu pamoja walikaa na Yesu, walikaa naye, lakini walikuwa hawamwamini Yesu. Ndio maana anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hiyo vile vile Roho Mtakatifu akiwa hapa, kipindi cha Yesu kilishapita. Yesu alifanya kazi yake akapaa. Alivyopaa, hichi ni kipindi cha Roho Mtakatifu, kipindi cha neema. Tumeona? Sasa kipindi cha neema sio kipindi cha Yesu tena, ni kipindi cha neema ambacho ni cha Roho Mtakatifu. Lakini huyo Roho Mtakatifu amekuja kwa jina la Yesu. Ndio maana anasema, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli. Nikianzia kuanzia mstari wa 13 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, wala kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, kwa maana anakaa kwenu, atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaambiwa huyu Roho Mtakatifu atakuja kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ukisoma katika mstari kuanzia mstari wa 12, Biblia inasema hivi: Amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo ni atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Yohana 14 hiyo mstari wa 25, Biblia inasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawachieni, amani yangu nawapa. Amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Roho Mtakatifu anakuja kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tukimtaja Yesu, Roho Mtakatifu ndo anafanya ile kazi ya Yesu alikuwa ameiacha. Kwa hiyo yeye ndo aliachwa kama msaidizi. Kwa hiyo katika kipindi hiki, ili uweze kutenda kazi katika ulimwengu wa roho, lazima umfahamu sana Roho Mtakatifu. Na ukisoma Biblia lazima umuone huyu Roho Mtakatifu, maana hii ni season ya Roho Mtakatifu. Season ya kwanza ilikuwa ni ya Mungu, watu walitembea na Mungu, wakina Ibrahimu, wakina Musa. Kipindi cha Yesu watu walitembea na Yesu, wakina Petro, wakina Yohana walitembea na Yesu. Hata Yesu anavyokamatwa, wengine walikatwa masikio kisa kutembea na Yesu. Sasa hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu, na tunaona kipindi cha Roho Mtakatifu kilikuja, wakina Petro walipata shida sana kutembea na Roho Mtakatifu, maana walishindwa kuadapt mazingira, walimzoea Yesu, lakini msaidizi wakawa muoni, ndio maana walishindwa kutembea naye. Na Yesu akawaambia msiondoke pale Yerusalemu mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu. Ndio maana walipopokea Roho Mtakatifu wao wenyewe wakaanza kuadapt zile tabia za Roho Mtakatifu. Kuna muda Petro akawa anashindwa, anasema tulipomwagiliziwa kile kitu tukaanza kuongea kwa habari ya kunena kwa lugha. Yaani Roho Mtakatifu alikuwa anashindwa kumdetect, anamuita ni kama kitu. Lakini baadaye ndo akakuja aka recognize, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo, aka recognize huyu alikuwa ni Holy Spirit. Kwa hiyo tujifunze kutembea na majira. Haya ni majira ya Roho Mtakatifu, na yeye ndo amepewa dhamana ya kulilinda kanisa, kulichunga, kuhakikisha linaingia mbinguni, na yeye ndiyo harabuni. Bila Roho Mtakatifu huwezi kupenya katika lango la mbinguni. Tiketi yako ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu siku ya leo anasema ya kwamba usifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Yesu. Yesu mmeshasikia habari zake, mnamwamini, muaminini na yeye. Roho Mtakatifu anataka tumwamini. Ndio maana Yesu alijua ile akasema hivi, ndiye Roho wa kweli, ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ili neno la Mungu likikaa ndani yako, Roho Mtakatifu ndo anakaa ndani yako, maana anakuja kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu sawasawa na Yesu. Kwa nini? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Paulo alichoandika, anasema Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akikaa ndani yetu tumwamini yeye, tumtrust. Hichi ni kipindi chake. Kwa hiyo tusifadhaike. Kwa hiyo kipindi hichi ni cha Roho Mtakatifu. Yesu katika kipindi chake anawaambia wanafunzi wake wamwamini yeye, na Roho Mtakatifu katika hichi kipindi chake anataka tumwamini yeye. Anajua, anasema msiogope, mnamwamini Mungu, mniaminini na mimi. Huyu ni Yesu alikuwa anasema. Lakini ukija kuweka katika kipindi hiki, Roho Mtakatifu anataka tumwamini yeye. Kwa hiyo unakuja kugundua katika kipindi cha Mungu, Mungu alitaka tumwamini Mungu, tumwamini yeye. Katika kipindi cha Yesu, Yesu alitaka tumwamini yeye. Sasa hivi tuko na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka tumwamini yeye. Watu wengi hawamwamini Roho Mtakatifu. Watu wengi wanampinga Roho Mtakatifu. Watu wengi wanamzimisha Roho Mtakatifu. Wanafuata njia zao wenyewe, wanaishi katika sheria. Wakati Biblia inasema mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Roho Mtakatifu alivyokuja mambo mengi yalirekebishwa, maana zamani kuishi sheria ilikuwa ni ngumu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakupa ile neema na uwezo wa kuishi. Maana anasema hakuna hukumu ya sheria kwa walio na Kristo. Roho Mtakatifu anakufundisha mwenyewe kuishi utakatifu. Roho Mtakatifu hutampinga, atakuwa na connection kwako, atakufunulia mambo mengi kwako. Huyu ni Roho Mtakatifu ninayemzungumzia. Na Yesu anavyoambia wanafunzi wake, mkiniamini mimi, naam hata kazi nizifanyazo mtazitenda zaidi ya hizo. Tukiangalia wanafunzi wa Yesu walivyomwamini Yesu, walitenda matendo makuu kama Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu siku ya leo anavyotufundisha, anatuambia kwamba tukimwamini yeye, ya kwamba yeye ni kila kitu, na sisi tutaweza kufanya matendo makuu kama yale aliyoyatenda Yesu, maana Yesu alikuwa anafanya akiwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatafuta watu. Roho Mtakatifu anatafuta watu. Na wewe ni miongoni mwa watu wanaotafutwa na Roho Mtakatifu.